Kwamba si kina dada na mama peke yake ambao kwamba anapata dhulma, lakini pia kuna wanaume ambao kwamba anapata dhulma. Cases za sodomy, yani vijana kubakwa kwa nyuma ya maumbile yao pia zimeanza kukithiri hapa Kwale County na tuseme mtandao mzima wa Coast Region. Kwa hivyo tunakemea dhulma za aina yoyote. Kama ni mtoto haendi shule kwa sababu ya jinsia yake, kama ni mtoto apewe nafasi ya kazi kwa sababu ya jinsia yake, kama kuna mtoto ananyimwa freedom fulani kwa sababu ya jinsia yake.
Ni jambo la kusikitisha sana kwa sababu sodomy sana sana, sodomy imekuwa ya juu sana sana sana, jambo ambalo sana sana sijui kama government kwa sasa wameanza kuitilia maanani, lakini ni jambo ambalo limekuwa likizungumziwa especially kwa sababu unapata yule ambaye anakudhulumu ni mtu ambaye anataka kukupatia kazi kwa mfano, ama mtu ambaye ako na inaitwa nini, authority kutoka from you, ndio maana anakudhulumu. So tumeona hizo ni mambo ambayo yamekuwa ya juu sana.
Na ndo ni nafasi pekee ambapo utahamasisha jamii na itaelewa umuhimu wa haki na kwa nini dhuluma za kijinsia hapo nyuma zimekuwa zikikithiri, na pia kuambia jamii kwamba wasinyamaze in case of anything.